Anga la Israeli hivi sasa huko Tel Aviv limekuwa kama ni vimondo. Ukiangalia unaweza ukahisi ni vimondo vile ambavyo vinaruka usiku, lakini hivi si vimondo wala hii si game. Unaweza ukahisi pengine ni game. Huu ni uharibifu mkubwa sana ambao umefanyika huko Tel Aviv Israeli, ambao pengine walizalau sana na kuona hayawezi yakafikia huku, lakini madhara ambao wanayapata sasa hivi Israeli ni madhara makubwa kuliko yale ambayo wameyapata Irani. Unaweza ukajiuliza, Irani anapata wapi nguvu hizi? Irani walitegemea kwa kumtoa kiongozi wao ambaye ni rais, kwa kumuua rais wa Irani pengine mambo yangetulia, sasa hivi wangekuwa wanadili na kutafuta rais mpya, lakini mpaka hivi sasa haya ni mambo ambayo yamekuwa yakiendelea, ambayo mambo haya ndiyo kinachoendelea huko Mashariki ya Mbali, ambapo huku Israeli ndicho ambacho kinaendelea hivi sasa. Sasa kwanza kabisa nikukumbushe wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza maneno hayo, kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa tayari umejihakikishia kupata update na habari zetu punde tu zinapokuwa zimetokea. Huu mgogoro wa Israeli na Iran wengi hawajui, wanahisi Marekani anamtumia Israeli pasipo kujua kwamba Israeli ndiye anamtumia Marekani. Yaani katika mgogoro huu wa Irani na Israeli, Marekani ndiye anatumika na Israeli. Yaani sio Marekani anamtumia Muisraeli, ila Trump anamuogopa sana Muisraeli. Imekuwa hivyo, yaani kawaida utamaduni wa Marekani kumuogopa Muisraeli kwa kuwa anamuogopa kutokana na teknolojia. Na itakumbuka kwamba Israeli ni taifa kubwa, ni taifa lenye nguvu, lakini miaka ya nyuma lilikuwa likidharauliwa, likionekana ni taifa lisilo na makazi, ni taifa kama la Wamasai ambalo halieleweki makazi yake yapo wapi. Itakumbuka kuwa nikurudishe nyuma kipindi cha Adolf Hitler aliua Waisraeli wengi sana huku kutokana na sababu nyingi nyingi, lakini hilo sitaki kulizungumzia. Israeli walimua rais wa Iran, walivamia wakaingia kwenye anga la Irani wakaangusha makombora na hatimaye kufanikiwa kumuua rais wa Iran. Lakini sasa hivi kinachoendelea Israeli, unaweza ukajiuliza madhara ambayo wanayapata Israeli hivi sasa. Je, Irani kaenda katika ardhi ya Israeli? Unakuta jibu ni hapana. Israeli mwenyewe anashangaa kitu ambacho kinaendelea sasa hivi. Alichukuliwa poa sana Irani kwamba tukishamuua rais wao watakuwa bize na kuweka rais mwingine, kwamba yale yaliyopita yamepita. Lakini sasa hivi mpaka wanashangaa command in chief ni nani? Yaani nani anatoa amri za kulipua? Nani anatoa amri za kuingia vitani? Yaani ni watu kama wanashambulia kama watu ambao wako na rais, watu wako na command in chief. Ndio maana kuna tetesi nyingi, kuna uvumi mwingi, wengi wamechambua wakisema kwamba rais wa Irani hajakufa, rais wa Irani yupo bado anatoa komandi, lakini sio kweli. Rais wa Irani amekufa, rais wa Irani hayupo, lakini komandi ya kuingia vitani bado ipo. Hiyo sio issue. Issue inachoshangaza wengi ni kwamba baada ya rais kufa, walitegemea labda Irani ataingia katika ardhi ya Israeli na kufanya ambayo anayafanya, kwa kuwa Israeli yeye ili kufanikisha kumuua rais wa Irani aliingia katika ardhi ya Irani akaangusha akiwa na Marekani, wakaangusha mabomu ndiyo ambayo yalisababisha mpaka kufa kwa rais wa Irani. Lakini sasa Irani yeye yupo katika ardhi yake, lakini anaagiza mabomu ya masafa marefu, kitu ambacho wengi si unaona kama haya ni mabomu ambayo yanaagizwa kutoka nchi ya Iran. Na Irani, kwa usiyefahamu, Iran sio kwamba kama ilivyo Tanzania na Kenya kwamba ni jirani tu, kwamba ukitoka mpaka wa Kenya wa Tanzania unaingia wa Kenya, au ukitoka mpaka wa Tanzania unaingia Uganda. Ni mbali, ni karibu takriban kilomita 3,000 kutoka Kutoka Irani kwenda Israeli, lakini uharibifu unaofanyika ni mkubwa, kitu ambacho hii teknolojia hata Israeli mwenyewe bado hana. Huu uharibifu mkubwa ambao umefanyika huu Irani hajaingia katika ardhi hii. Irani anafanya haya yote akiwa kwake, kitu ambacho pengine kitakuja kuibua vingi, na pengine kweli Irani angeachwa, huenda ikawa alikuwa na mpango wa kutengeneza silaha za nyuklia. Sasa kinachosemwa ni propaganda au ni ukweli kwamba Irani, kwa sababu za Marekani kwenda kuivamia Irani, anadai kwamba Irani alikuwa anatengeneza silaha za nyuklia, kitu ambacho nyuklia ni hatari sana. Sasa wengi hamuelewi nyuklia ina uhatari gani hiyo nyuklia. Kwa ambao kidogo tumebahatika, ambao kidogo mmebahatika kwenda madarasani, mtakuwa mnafahamu kilichotokea Japani, Hiroshima na Nagasaki. Na mhalifu mkubwa alikuwa ni Marekani. Alitupa hilo bomu la nyuklia ambalo lilipindua ardhi ya juu kwenda chini, ya chini kwenda juu, ambapo kwa miaka 40 walikuwa wakizaliwa watoto lile eneo, wakizaliwa watoto ambao wanakuwa ni wana mapungufu, tunaweza tukasema wana ulemavu, pengine hawana macho, wengine wana macho, yani wana viungo vimezidi, wana viungo visivyopungua. Kwa hiyo hayo ni moja ya madhara ya bomu la nyuklia. Sasa lile bomu la nyuklia linapigwa kama flash, yani vile kama unavyoona flash ya mwanga wa simu au kamera ikipigwa juu, yoyote atakayoangalia atakufa. Yani atakayeangalia inakuwa kama ni mwanga wa radi, atakayeangalia pale pale anakufa, wote walioiona wanakufa. Na litavokuja kuanguka chini, ule muungurumo wake sasa, ule muungurumo wa ile bomu la nyuklia, ule muungurumo wake ni kwamba ukiingilia sehemu yoyote yenye matundu kama mdomoni, puani, kokote kule, unakuja unakufumua fumua, unakufumua kila kitu. Baadaye litapokuja kuanguka chini, linafumua ardhi yote, kila kitu, kutakuwa kama hakujawahi kumilikuwa na kitu chochote. Alafu pia joto litaongezeka sana na kufanya ile mabarafu yanayokuwa mabarafu yanayokuwa kwenye maji ambayo yanakuwa baharini yatayeyuka, kitu ambacho kitapelekea kuongezeka kwa maji na kuongezeka kwa joto duniani. Sasa hayo ni madhara ya hilo bomu la nyuklia. Sasa kwa nini Marekani ana bomu la nyuklia? Ana mabomu ya nyuklia? Kwa nini anamzuia Mwirani kuwa na teknolojia ya nyuklia? Na Mwirani yeye alikiri kwamba mabomu yake, teknolojia yake ya nyuklia hauhusiani na kutengeneza silaha. Yeye anatengeneza teknolojia ya nyuklia. Mfuatiliaji, kuna vitu viwili ambavyo nikuweke wazi usio confused. Kuna teknolojia na bomu au silaha za nyuklia. Teknolojia ya nyuklia ni kwamba nyuklia ile pia inaweza ikatumika kuzalisha umeme, ambao umeme huo, yani nyuklia ndogo tu inaweza ikazalisha eneo kubwa. Let's say tukichukulia nchi kubwa ikazalisha teknolojia, yani umeme ule ukatumika hata Afrika nzima ikatumia ule umeme bila kukatika 24/7 kwa miaka na miaka, kwa zaidi ya miaka hata 40. Lakini sasa Marekani hataki hicho kwa sababu anaelewa kwamba kuwa na teknolojia ya nyuklia ni sababu za wewe kutaka kuwa na kikubwa zaidi. Na wanajua kwamba kwa nini Marekani ameruhusiwa kumiliki teknolojia ya nyuklia, lakini hawa Irani wampigwe vita kutokana na kwamba wana hiyo teknolojia ya nyuklia. Kwanza dampo, kwa sababu kitu chochote kinakuwa na uchafu, kitu chochote kinakuwa na uchafu, kwa sababu hiyo nyuklia, hata ukiwa na teknolojia ya nyuklia, hata dampo ile mabaki ya kitu chochote kinakuwa na uchafu. Dampo lipo Marekani. Marekani ndiye aliyechaguliwa kwamba dampo hizo za nyuklia, zile end product za nyuklia zote ziende Marekani. Lakini kuna super power watano. Ninapozungumzia super power namaanisha nchi zenye nguvu duniani, zipo tano ambazo hizo ndizo zinaruhusiwa kumiliki hiyo teknolojia ya nyuklia. Lakini ni kipindi kijacho nitakuja nikueleze, utanikumbusha kipindi kijacho nitakuja kukueleza ni kwa nini Ujerumani ni moja ya taifa kubwa lakini halipo katika mataifa yale super power. Kama unajua unaweza kwa comment hapo. Lakini sasa hawa super power ambao wakiwemo na Marekani ndio kiongozi alichaguliwa, ambao huwa wanakuwa na veto vote. Nikizungumza veto vote ni kula turufu ambayo Inawaruhusu wao waende wakapige au wakafanye tukio fulani, operation za kivita, lazima wapige hawa watano. Lakini sasa tunachokiona hawa Israeli na Marekani ni kama wao tu wamejiamulia kwamba sisi ni wakubwa, twende tukafanye hivi. Marekani kaamua yeye kama yeye, kwa sababu tayari UK au Uingereza kashapinga swala la Marekani kumvamia Irani, na anasema hadhani kama Irani, sababu ya Marekani kwenda Irani ni sababu za nyuklia. Yeye anahisi kuna sababu ambazo ziko in deep. Sasa ugomvi wa Israeli na Irani, huu ugomvi ulianza zamani, ulianza miaka na miaka, ambapo ugomvi wao unahusishwa na masuala ya kidini na masuala ya kiimani. Sasa hilo sitaki kulichimbua, nataka kulichimbua zaidi hili la Marekani. Marekani kwa nini yeye ameingia katika taifa la Iran na kwenda kumuua rais wa Iran wakati hawa vetovoti superpower hakuna kula turufu iliyomruhusu yeye kuingia kule. Sasa Marekani yeye ni kiranja wa dunia, ndiye aliyepewa kijiti cha kwamba yeye ndiyo aiongoze dunia. Sasa kama yeye anaongoza dunia, kuna vitu yeye anavyoviona kama baba wa familia, anaona kwamba haviendi sawa, kuna muda anaamua afanye maamuzi yake yeye mwenyewe, yani afanye maamuzi ya kuamua, japokuwa wenzie wanakataa, wenzie hajawashirikisha, wenzie watamuunga mkono juu kwa juu. Lakini hiki ambacho kinaenda kufanyika, sasa hivi huku Israeli na kinafanyika na kinatokea, ukiangalia ni madhara makubwa, ni vitu ambavyo wengi wanaona kama kosa ni la Marekani, kwa kuwa Israeli na Marekani waliingia katika ardhi ya Iran kwenda kumpiga Iran. Lakini ukiangalia Iran anaagiza mabomu ya masafa marefu, yani yeye akiwa ardhini kwake anakushambulia, kitu ambacho kwa sababu utakumbuka kuwa teknolojia hii inaonekana Israeli bado hana, kwa kuwa kama angekuwa na teknolojia ya kuagiza masafa ya kwenda Iran na kuilipua Iran akiwa kule kule, asingehangaika, kwa sababu utaniunga mkono. Kuna ndege mbili ambazo ndege za kivita ambazo zimeangushwa, hizo ndege zimeangushwa, zilikuwa zinaenda kufanya mashambulizi Iran. Sasa baada, kama angekuwa na uwezo huo, asingekuwa anariski kutuma wanajeshi waende ambao hajui kwamba watarudi au hawatarudi, kuliko wakakaa ofisini. Manake hivi ni vita sasa vya kiofisi, kwamba Irani yeye kakaa ofisini anaendelea kufanya ya kwake, anafanya ya kwake, ila Muisraeli teknolojia na Marekani inaonekana bado hawana. Kwa hiyo yote kwa yote tuseme kwamba hii vita iende kuisha salama, iishie salama, kwa sababu kunakoelekea kutakuwa kubaya, kwa sababu ukiangalia UK kashamlaani Marekani na Muisraeli kwa nini wameingia kule, ameshajitoa, amesema yeye hayupo na haungi mkono, japokuwa yeye ni superpower lakini haungi mkono. Sasa kinachoenda kutokea ni nini? Kwa sababu hawa Iran sasa hivi kiuchumi wameshuka. Pesa yao sasa hivi, pesa ya Iran sasa hivi ndio inashika namba 2 kutoka mwisho, yani inashika mkia. Sasa haya mambo ambayo yanaendelea Iran sasa hivi kushushwa, kukandamizwa kiuchumi, yanaweza akapelekea Urusi, China, kwa sababu hawa wanadai kwamba Wachina na Warusi sio marafiki wazuri, wanaweza kukusapoti ukiwa huna tatizo, kwamba ukipata tatizo tutakusaidia, lakini ukipata tatizo hawawezi kukusaidia. Lakini hatujui kwamba pengine na wao wanaseti mambo yao, kwa sababu Mchina anakuwa anaonekana kama ni mnafiki sana, kwa sababu Mchina amekuwa akisapoti sana watu kabla hawajapata matatizo, ila wakipata matatizo yeye anadili na kujenga uchumi wake, kwa sababu hata tunaongea kinachoendelea Urusi sasa hivi, angekuwa ni wa kutoa msaada angetoa msaada. Kwa hiyo haya yote Muisraeli anapata sapoti kubwa kutoka kwa Marekani. Ndio maana wengi wamekuwa ni vibaraka wa Marekani, kwa sababu Marekani amekuwa hamuachi kila yoyote ambaye anakuwa anamuunga mkono, amekuwa hamuachi pindi anapopata matatizo. Lakini hawa Urusi pamoja na China wamekuwa ni watu wa kuongea sana, lakini pasipo na vitendo. Lakini yote kwa yote tunaomba huu mgogoro kati ya Israeli na Irani uishe mara moja, uishe ili kwa manufaa ya dunia na maendeleo ya uchumi wa dunia, kwa kuwa hauendi kuathiri tu uchumi wa Israeli na Iran, pia unaenda kuathiri dunia nzima, pamoja na pengine yakatokea mambo makubwa ambayo hayakutegemea. Kwa hiyo Chochote ambacho ulitaka kujua unaweza kwa komenti hapo, lakini ushauri, maoni, unaweza ukasema nini nizungumzie, nini nigusie, unaweza ukasema. Chao mpaka wakati mwingine.